Kamishna wa Tume Huru ya Mipaka hapa nchini Kenya atoboa siri mahakamani kuwa Azimio la Umoja walikwenda kwa Chebukati usiku. Ni hali ya nipe nikupe katika kesi ya Azimio la Umoja pale mahakama ya upeo, huku makamishna wane waliojitenga na matokeo ya uchaguzi yaliyoweza kutolewa na Chebukati wakiwasilisha ushahidi wao mahakamani. Kamishna Abdi Guliye kwenye majibu yake kwenye kesi ambayo yeye ni mmoja wa washtakiwa ameelezea jinsi viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja walifanya mikutano usiku na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC Wafula Chebukati. Guliye alisema viongozi hao walimwendea Chebukati saa 9 ya usiku ambapo walimtaka kuweza kujadili masuala muhimu kuhusu matokeo ya uchaguzi wa kiti cha urais. Alisema mkutano ulifanyika saa 9 ya usiku ya Agasti 15, siku ambayo baadaye Wafula Chebukati aliweza kumtangaza kinara wa Kenya Kwanza Daktari William Samoei Ruto kuwa mshindi kwenye matokeo ya kiti cha urais. Siku ya kuamkia Jumatatu ya tarehe 15 Agasti alfajiri saa 9 ya asubuhi, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka Wafula Chebukati alitembelewa na wageni ambao ni Raphael Tuju, Seneta Amos Wako na wakili Kialu Mburu ambao waliweza kutumwa na muungano wa Azimio la Umoja. Guliye aliweza kunakili kwenye nakala yake. Guliye alidokeza kwamba kikosi hicho kilitaka tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya kukarabati hesabu za kura ili angalau kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye ni Raila Odinga ashinde ama kuwepo na duru ya pili ya uchaguzi wa kiti cha urais. Wakati huo huo, muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameitaka tume ya mahakama hapa nchini Kenya kuweza kutupilia mbali kesi zilizowasilishwa na Moses Kuria pamoja na Reuben Kigame kabla ya kuweza kusikilizwa kwa kesi ya kupinga ushindi wa Daktari William Samoei Ruto. Kuria ambaye alikuwa ni mbunge wa Gatundu aliwasilisha kesi hiyo ya kuweza kuitaka tume ya mahakama kuweza kutupilia mbali kesi ya Raila Odinga pamoja na Martha Karua. Naye mwimbaji Kigame anaitaka tume hiyo kuweza kutupilia mbali matokeo ya tume huru na uchaguzi hapa nchini Kenya aliyoweza kumtangaza Daktari William Samoei Ruto kuwa ndiye mshindi, akisema kuwa uchaguzi huo haukuwa wa haki na huru, pia uliweza kukumbwa na dosari. Hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja, mpenzi mtazamaji. Jina langu naitwa Edwin Onyancha.